Tukielekea katika kaunti ya Kilifi, maadhimisho ya sherehe za mwaka mpya wa jamii ya Warabai yalikuwa ya kufana. Sherehe hizo ziliwavutia mno viongozi na wakazi mbalimbali kutoka kaunti ya Kilifi na kwingineko. Sherehe hizo zilifanyika katika kituo cha biashara cha Mkapuni siku ya Jumamosi, ambako viongozi mbalimbali walitoa hotuba zao wakipongeza jamii hiyo kwa kutambua utamaduni wao. Huyu hapa Bright Mwandodo na kina cha taarifa hiyo.
Katika sherehe hizo, viongozi mbalimbali walihutubia hadhira wakiwemo viongozi wa kina mama. Christine Zawadi aliitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwatambua kina mama kwa juhudi wanazochangia kimaendeleo.
Maandamano yalikuwa kwenu lini? Lakini kila siku kina mama maandamano wamekufa, kina mama maandamano wamekufa. Tumechoka, iachike hiyo. Na nakuomba deputy gavana kambe ache masoka na masinyo hebu kuna mazache.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Kenneth Mwakombo Kamto amewahimiza viongozi wa kisiasa katika eneo la Rabai kujivunia utamaduni wao kama vile jamii nyingine zinavyofanya.
Kwa hivyo siku ya leo sio siku ya kutukanana, sio siku ya kupeana laana, wala sio siku ya kufukuzana. Ni kweli ama uongo? Ni siku ya kuweza kuja pamoja kama jamii na tuweze kuonyesha majirani zetu kwamba jamii ya Rabai Sub County inaishi kwa upendo. Kweli ama uongo?
Aidha, mhadhiri wa chuo kikuu cha Pwani Profesa Chenje Mwachiro amewataka wanasiasa mkoani Pwani kuunga mkono azimio lake la kuanzisha chama chenye umoja wa vyama vya kisiasa ambacho kitakuwa na sauti moja ya kisiasa.
Lazima atu pwani ubadilike. Na mimi ere Profesa Nenzongoza ni chamba ndakala mwenye chihi wa kureha vyama vyose vya pwani hamwenga na unavireha hamwenga sini ya mavuli wehe wao Umoja Movement. O Umoja Movement unamba umala umwenga wa pwani kumala siasa za pwani zikale zinakalakairi za mrengo huo.
Waliohudhuria walitumbuizwa kwa ngoma za kitamaduni na maonyesho ya kitamaduni zinazotekeleza mila na desturi za Mrabai. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, jina langu ni Bright Mwandodo.
Mtazamaji.